Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha ni behind the camera kwa siku ya leo ni mastori kibao, na moja kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa, namzungumzia mshikaji hapa ambaye ni chawa wa P-Boy Striker. So now nimeona itakuwa ni poa tukizungumza naye mbili tatu, au sio? Kwa majina kamili mimi namfahamu kama Chawa, kwa majina utakuja kufahamu sasa hivi, au sio? Mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Fresh sana kabisa.
Mishe imekaa?
Imekaa kabisa.
Umekaza?
Imetulia.
Haya, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Contrao Asuni Bebe Aswe Koto mzee Mazarau.
Asu?
Aswe Koto mzee wa Mazarau.
Aso Koto. Ah, majina makubwa makubwa hayo.
Ndio hivyo.
Unaonekana kumfuatilia sana P-Boy. Ah, kwa nini?
Najua yeye ni legendary. Ni legendary kwa sababu kwanza nafahamu kitu ambacho anachokifanya.
Oh yeah.
Namkubali sana.
Unamkubali P?
Namkubali sana tena sana. Kwa sababu walioanza mziki mwanzo na mpaka sasa hivi, na ndio maana azimi.
Yeah. Oh yeah.
Yupo tu, yupo.
Ah, P-Boy Azim.
Azimi. Ni nani sasa wa kumtisha?
Ah. Vijana hao, watoto wadogo hao.
Hamna. Kama nani?
Ah.
Tuseme kama nani?
Casco Boy alituchania mambo yote.
Mambo gani?
Kwani haujui?
Popo kuna interview moja ambazo mimi nazifuataga za Casco Boy, lakini kama jinsi nilivyomuelewa, kwanza atambue kitu kimoja kwamba eti mziki ulianzia hapa.
Chawa. Umeongea ukweli wote. Kwa P.
Ulianziaga wapi? Kwanza atambue hicho. Kwa sababu pia kuna mwanzilishi wa kitu.
Oh yeah.
Alafu washatengeneza yaani njia ishasukwa vizuri. Sasa wengine sasa ndo wanakuja kupitia pale pale. Ndo hivyo kama P-Boy ndo njia. Walianza kwanza kutengeneza njia, akisha wengine wakina Folo, wakina Nyago, wa Emoda, wa Special, ni wengi tu wasanii wengi, lakini njia ishatengenezwa.
Yeah. Kwa brother ameshatengeneza njia. Ah, lakini Casco alizungumza, P-Boy pale ajiongezi, yule kijana amefeli yule. Album yote, yani views zinachechemea, views hazipandi, zinapanda, yani zipo zipo. Ha? Brother amefeli pale.
Ingekuwa kwamba eti views za P-Boy kwamba zinayumba hivi leo, ngoja tuseme kwanza, na mpaka leo hivi angekuwa kabisa anatengeneza zingine ngoma, tuseme kama hivyo.
Zinayumba yani dogi dogi. Hao wanasema ile no, never give up. Never give up.
So unaona kwanza ninavyomuelewa mwenzangu anasema kwa sababu tu ni shabiki, lakini jinsi mimi ninavyomuonaga, kwanza uone kwanza hali yangu mimi mwenyewe na yeye inaendana, tuseme kwanza kiivo, kwa sababu ana mapungufu, ana mapungufu, ana mapungufu.
Ah. Ah, ana mapungufu yule. Ah, kweli. Amesema eti Tina Brenda ndo amempush tu. Pale hamna msanii tena pale.
Kwanza Timu Striker, niseme Timu Striker kwanza ni chuo. Ni chuo.
Kwa watu wanakuja kujifunza.
Ni chuo kwa sababu kama mmefahamu nani Fighter kupitia nani, Savior kupitia nani, Uba kupitia nani.
Yeah. Oh yeah.
Leo hivi tuko na Tina Brenda. Kashapiga tu ngoma moja ambayo inaitwa Sawa na P-Boy, lakini imefanya vizuri, inafanya vizuri.
Watu wote wamemjua. Ni ile moja.
Lakini kwanza
Album nzima.
kumbuka IP ambayo kwanza alioanza, na ndio maana mimi namuita yeye ni legendary.
Okay.
Kwanza mazingira watu walikuwa wanatoa albamu, hakuwa anafanya kile kitu ambacho P-Boy alikifanya, lakini leo kaonyesha njia. Sasa hivi Fighter naye tena kafuata, anafuata tena mkumbo ule ule vile wa P-Boy, lakini na ndio maana namuita mimi ni mwamba tena ni legendary.
Ipi? Anapata mkumbo yani.
Tunafahamu akina kama Mashuta, tuseme Mashuta, shuta wa kwanza nani mwamba anaitwa nani, Donat.
Yeah. Nani? Donat, yeah. Donat Kambala.
Lakini sasa hivi na ndio maana mnamuona Spy, Tolo, Sebastien.
Yeah.
Si mnaona? Sasa hivi si wanafanya vizuri.
Tunaona hao. Yeah.
Lakini aliyeanza ni nani?
Kwa Donat anakuwa pale kama baba.
Si Donat. Naye pile katika kile kazi, naye pia ni mwamba. Naye pia ni mwamba.
Oh yeah. Kwa lakini walisema kwamba brother ajiongezi. Anazidiwa na hao watoto wadogo wadogo, watoto wadogo wanampiga chini, Follow Nyago.
Sasa hivi ni SMC Elecho. SMC Elecho ni kama imezima albamu nzima ya P-Boy, au sio?
Niseme hivyo kwa sababu tu kwanza nishatangulia kusema kwamba ni mtu anaweza akasema lakini hajui kiundani.
Mapungufu yale.
Hajui kiundani. Ila na ndio maana nimetangulia kusema hivi, ingekuwa kwamba P-Boy views zake aziuzi sana, ingekuwa leo hivi anatoa ngoma. Unaona?
Oh yeah.
Anasema kama yeye gisa alivyojisikia kusema na akaongea ndio ya kwake ile. Siwezi nikamwingilia.
Sema eti ngoma 10 zote yani hamna. Ngoma 2 tu ndo ambazo zinafanya poa.
Kama gisi mwenzangu alivyoongea, namfuata sana, lakini sijawahi, kwa sababu hii hapa ndo mara yangu ya kwanza kupanda kwenye media kusema.
Oh yeah. Umeamua useme sasa.
Nimeamua sasa kusema, sasa nitangaze sasa bayana kama mimi ni nani na nisimame kama nani.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaona?
Ah, hatari sana.
Poa poa, mimi naelewa tu, unajua tu anavyoongea, namfuatilia. Ona huyu jinsi anavyoongea, poa poa ongea. Kwa sababu tu unatukana huku ili
Namna gani upate nafasi hapo?
apate nafasi ili mamedia ianze kumfuata.
Oh yeah. Kwa anajikosha.
Ndo anajikosha.
Ah, hatari sana.
Anajikosha. Kasuku Boy kweli anajikosha. Ila anaongea kama yeye. Na mimi siwezi nikasema kwamba eti yani naweza nikaelewesha kwamba ni kwa ubaya, hapana.
Ah, yeah. Lakini yani mapungufu ni mengi.
Kwanza ila ninavyomwangalia ana mapungufu katika ongeaji, ana mapungufu.
Kijana ana mapungufu yule. Ah.
Angalie kweli.
Biti limeyumba.
Mziki ulitoka wapi? Na mpaka leo hivi mwamba yuko sehemu gani? Ni mwamba.
Oh yeah.
Ni mwamba. Leader kabisa, leadership.
Kwa uongozi anao P-Boy.
Na ndio maana kaitwa Call Me Baba. Yeye ndo baba, mwite baba.
Albamu imeyumba kabisa.
Ayumbi, ayumbi.
Haijayumba hivi.
Na ndio maana kajiita yeye ni mwamba, na ndio maana mimi namuitaga tena mwamba. Na ndio maana kajiita yeye aanze kuitwa Call Me Baba. Ina maana yeye ndo mzee.
Mzee, watoto wadogo wote hawa hamna.
Ni yeye. Rapa wa kwanza Ariston. Si yupo? Lakini sio kina Emoda nani, Emoda. Si wapo wanafanya tu vizuri. Lakini haongei sana.
Wanajua.
Wanajua alichokifanyaga ni kitu gani.
Oh yeah. Sasa bana, kuna ishu moja. Unajua sasa hivi mashabiki wengi wanazungumza kuhusiana na ishu ya P-Boy na Tina Brenda. Pale wanaonekana mara kwa mara wakiwa pamoja. Unaizungumzia vipi?
Hiyo hapo ni kama tuseme ni kama Harmonize jinsi alivyokuaga na Diamond. Kama leo hivi alivyo Diamond na Zuchu.
Yeah. Kwa ni mtu wake.
Ni mtu wake wa karibu. Wanashare tu vitu vingi, kusaidiana mawazo. Hata kuna sehemu ambayo amekosea bwana, tufanye hivi.
Wadunge,
Ndio hivyo, lakini wasione kwamba eti wana mahusiano kimapenzi.
braza Wadunge yule.
Hamna.
Unamjua fresh.
Call me baba.
Hawa wamekuambia ndo ile usiwahi kutoa hii siri hapa. Wewe ndo wako unatumwa pale.
Hamna, niseme kabisa anasema kabisa kiukweli sio hivyo.
Nenda kamwambie.
Watu wasifikirie hivyo.
Aha. Kina wana match sasa.
Yani pale ni mtu na ndugu yake, tuseme na msanii mwenzake tu, lakini kwa mahusiano hamna kabisa.
Yeah. Hamna pale.
Hamna kabisa. Tuseme, nasema kihalali kabisa hamna.
Hamna pale.
Hamna.
P-Boy yule.
Poa, namfahamu kwa sababu kwanza anamtaka tena kisu.
Wagana au tayari sasa.
Anachinja kabisa na kili. Anakili lakini kwa upande ule.
Ashamaliza hiyo.
Kwa Tina Brenda kabisa sio.
Sio kabisa.
Watu tu ni kuzuri.
Lakini unaweza kamisi pale brother amiliki mzigo sio?
Mimi? Si unajua tu mapenzi ndio hivyo, lakini kwa upande wangu mimi siwezi nikafurahia kwa sababu kwanza ni kukoseshana sana heshima.
Kiuno mlingoti.
Lakini ayo poa ni blaza, ni mwamba, ni leader, ni kisu.
Brother yule wewe. Kiuno cha baikoko. Kwa anatakiwa amiliki mzigo yule. Au sio?
Poa poa, umesema vizuri, lakini sasa watu wasisie hivyo. Sio kitu pale. Ni kama gisi mlivyokuwa mnaona Shobi Opa na Uba wanashare tu mambo mengi, kama gisi mlivyokuwa mnamuona Fighter Sevia, mara mnamuona na nani na Uba, lakini pale alikuwa tu wanamuziki tu wanafanya tu ya kwao ili ngoma itoke.
Yeah. Brother P. Brother P anasifika yule.
Watengeneze ngoma itoke.
Anasifika.
Kwa hiyo
Anasifika kwa mambo ya kumiliki.
Popo ana familia, tuseme kumiliki, yes ana familia. Mwamba yule pale ni mwamba. Ana familia ndio, lakini kwa upande huo sio kabisa.
Ya, labda kwa upande wako tumalizie kwa kufanya kitu kimoja. Hivi unafikiri hapa nyumbani Tina Brenda anaweza akalinganishwa na msanii gani wa kike?
Yaani ambaye ningeona kama afadhali ni Uba, lakini Tina Brenda ni mfano mwingine.
Afadhali.
Uba ndo afadhali, lakini kwa Tina Brenda ni mwamba mwingine, ni namba ingine isiyoguswa.
Ndo afadhali. Shemeji yetu yule. Shemeji.
Sio kwa upande huo.
So upande huo. Kwa vocal zile.
Sio wanajibiana tu kama maandishi jinsi walivyoandika basi.
Yeah, amzalie Tina Brenda
Lakini amzalie mwana kabisa.
Amzalie P-Boy.
P-Boy Striker kama ni fighter hivyo hivyo, si mziki tu.
Okay.
Ni mziki tu.
Kwa unafikiri kwamba Tina Brenda hapa ni next level?
Yaani anazidi wote. Kwanza alianza kwanza kumfundisha, ndo msanii wake wa kwanza wa kike. Pamela.
Pamela.
Mwishowe Kumwandaa Pamela na mpaka wakatoa mziki.
alifundisha huyo?
Lakini tena ila P-Boy niseme kiukweli mpaka sisi tukubali Tina Brenda aingie. Ila Tina Brenda naye akijikata kama yeye. Kwa upande mwingine tena kama gisi alivyoendaka kwanza Pamela, mambo ya Uba, tena Tina Brenda akitoka kama vile vile. Hatutasajili tena msanii wa kike tena mwingine.
Kwa hiyo huyu hapa mmeshamsajili tayari.
Tayari kabisa.
Yupo chini ya Call Me Baba, au sio? Baba baba yule.
Yupo chini kabisa ya Timu Striker.
Ni mkali yule.
Mkali kwanza, anajua kwanza jinsi ya kutingizika.
Tomasa Tomasa zile.
Jinsi anavyo dance vile. Sasa ndo hapo sasa na mimi ananiuaga.
Anakuaga sheme sheme. Au sio bwana?
Ananiuaga kabisa, ananiuaga kabisa kwa sababu nilivyonaga pale tu. Alafu mtoto ukimwona kwanza mtoto mwenyewe kwanza amejaa.
Namba ngapi ile?
White ile. Namba zote, namba 100 ile pale. Haitoki hata serusi moja.
Okay.
Haitoki kabisa.
Sasa unamuelewa sana.
Namuelewa. Namuelewa kabisa.
Tina.
Tina Brenda.
Lakini unaweza ukamisi sana kakaa karibu na brother mara kwa mara, au sio?
Namisi. Namisi kwa sababu si timu moja, namisi. Ndio hivyo.
Nakupikia ugali.
Anipikie poa poa, mtautumia tu.
Yeah, chapa zile. Okay, labda malizia kwa kitu kwa mashabiki. Waambie watazamaji wa Alexander TV, lakini pia wafuatiliaji wa P-Boy Striker, neno lolote tu.
Naweza nikasema kwamba kutoka shooting ya nani ya Sawa, Tina Brenda na P-Boy, tunaingia ingine Call Me Baba, tuna shoot, tunaingia slow, yani step by step.
Pesa zipo.
Mkwanja upo. Hatulali sisi. Sisi hatulali, tuko pale tu papo, tukirusha kitu kinasoma. Kitu kinasoma kabisa. Ila wazidi kutufuatilia kwa sababu kwanza wajue sisi ndo timu kubwa kambini Nyarugusu.
Hakuna jinsi.
Ndo timu kubwa, lakini tunawaomba tukirusha kitu wawe wa kwanza kudownload, kushare na kucomment. Na ndo hivyo.
Oh yeah. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha ni behind the camera, tumepiga story na chawa wa Brother P, chawa wa Call Me Baba, chawa wa Sawa, chawa wa P-Boy Striker, au sio bana? Anaitwa Kontrawa, au sio?
Yes, mzee Mazarau. Mwamba.
Majina mengi sana. Mzee wa Mazarau. Kwa umezarau Casco Boy.
Wote pale wakina Follow, wakina Nyago, wakina nani. Na wazarau kwa sababu hawezi akafika kwa upande wangu mimi niseme kwamba eti kwenye kichwa changu kwenye kichwa changu mimi nina mambo mengi afu nawaza siku baada ya siku.
Oh yeah. Okay.
Kuna toka kitu kipya ambacho tena haulinganishi na chochote kile.
Oh yeah. Ebane, kama kawa anaitwa mzee wa Zarau, anakuambia kwamba kichwa kimoja sawa sawa na vichwa milioni 6, au sio bana? Kwa hiyo tumepiga story na Chawa P-Boy, tuko na picha. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.